Simon Msuva hakuwa na msimamizi sahihi. Mikataba aliyosaini ilikuwa ya Kifaransa, alikuwa hajui mwenyewe, anapotezwa na kama mnavyojua maagent huku wengi, kila mtu Tanzania imekuwa shamba la bibi. Anachukua mchezaji, anamdanganya, anayeondoka naye kula, anaenda anakutana na changamoto zingine. Nchi kama Morocco, mchezaji akifika, cha kwanza ananyang'anywa passport, lazima a hand in passport. Kwa hiyo anakuwa kama hana pa kukimbilia, chochote kitakachomkuta pia hawezi hata kuondoka, passport hana. Kwa hiyo hiyo hali inakuweka katika mazingira magumu sana. Alafu itambuliwe kwamba Morocco, Tanzania haina ubalozi. Ubalozi wetu ni wa Misri. Kwa hiyo hata pale kukimbilia ubalozini hawezi, hana ubalozi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ambayo mwenyewe atazungumza changamoto alizokutana nazo.
Sababu ni wauni wakanichezea mchezo, na kwa sababu nilikuwa mwenyewe na nilikuwa ndani saa 6 usiku na masaa ya kule saa 6 huku ni saa 8, na wakawa wananitishia wananiambia kesho huu mkataba inabidi tuupeleke tuuaishe CAF, la sivyo hutocheza Champions League.
Nasivyo uchezi
Na mimi nikifikiria Champions League ndio unaonekana mchezaji umekamilika zaidi kucheza Champions League. Kwa hiyo na mimi nikawa na ile kiu. Kwa hiyo nikajikuta nimeleta ule Utanzania, yani ule ushikaji kwamba hawa nawaamini, nikasaini. Kwa hiyo nilicho saini kile sicho chenyewe ambacho mimi nimekitarajia, ndio yameleta matatizo yote haya. Na ndio maana nikasema hata wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kutoka, hata wakiwa hapa hapa, wawe makini kwenye mikataba. Ndio kama walivyosema kwenye lugha. Kwa hiyo hii pia nimejifunza, hata kesho na kesho kutwa ninapoenda kusaini mkataba au mtoto wangu nyuma naye anataka kucheza mpira, hivi vyote vitakuwa viko tayari kwenye historia.
au mtoto wako.